Nimeshtushwa sana na msiba wa ndugu yetu Mandojo. Mandojo ni mtu alikuwa hana purukushani, maskini ya Mungu. Penda mziki wake. Vizazi vya nyuma tunamjua Mandojo, vizazi hivi sasa hivi vinamsikia Mandojo. Mimi binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa. Pole familia, pole ndugu, jamaa na marafiki, pole industry ya sanaa nchini Tanzania, pole wa Tanzania na mashabiki wa Mandojo. Nasii sana, nasii sana, na ili liwe public, nasii sana tusichukue maamuzi binafsi ya kuadhibu watu. Hata ukihisi mwizi, kamate, kuna vyombo vya usalama, peleke kwenye vyombo vya usalama huko, watashughulika naye. Mnajisikiaje wale ambao mmemwadhibu Mandojo, sasa hivi amelala, ana familia na mke na watoto, walikuwa wanahitaji kupokea ndoto, watoto walikuwa wanahitaji kusoma. Nyie mmemwadhibu tu kwa kuhisi mwizi. Mtu ambaye mimi najua ana maduka yake hapo Kariakoo, alitoka kwenye mziki akaingia kwenye business, akawa anasafiri kwenda China, maisha mengine yakawepo. Tusifike huko wa Tanzania, tusichukue maamuzi yetu binafsi ya kupiga mtu, tena inafikia mpaka kuua. Sio sawa, sio sawa kabisa. Na nadhani, naamini jeshi letu la polisi ni jeshi komavu kabisa. Hatua za awali zitachukuliwa kwa wale waliofanya maamuzi yao binafsi. Si sawa. Ndoto za watoto, ndoto ya mke, ndoto ya family, hazina ya taifa imepotea kwa maamuzi tu ya kikundi kichache kusema mwizi huyo, mwizi huyo. Poleni sana. Nami nitashiriki na mie bega kwa bega, maana Mandojo namjua, nimeanza kumjua toka miaka hiyo, kipindi cha kina Ruge, Fiesta ya kwanza ile, vijana wawili, mmoja ana gitaa, mwingine ana. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuishi na Mandojo. Namshukuru Mungu kwa kumpa nafasi ya Mandojo kwenda kupumzika, maana kifo ni mapumziko ya milele. Tunaambiwa hivyo, kifo ni mapumziko ya milele, kifo ni nyumba ya milele. Haya tunaoishi ni maisha ya muda tu, ambaye kila mmoja itafika muda atalala. Hatujui utalala kwa njia ipi, lakini hakuna atakayebaki. Tuombeane kifo chema. Asante sana.